Yes, wiki nyingine hii hapa meza ya msemaji, meza ya MCO wa Young Africans Sports Club Hassani Bumbuli iko hewani tena baada ya changamoto kadhaa za kutokuwa hewani, lakini pia hii ni kwa sababu ya kile ambacho kinaweza kufanya kuwa bora zaidi kadiri ya siku zinavyokwenda. Karibu tena kwenye meza ya MCO, huku tukiwa tumeshuhudia ushindi uliojizima kelele na tambo nyingi wa goli 1-0 dhidi ya Azam FC pale Azam Complex kwa goli safi kabisa likifungwa kiufundi na Deus Kaseke, naweza kusema kwa sababu haukuwa mpira ambao ulihitaji kutumia nguvu, ulihitaji kutumia akili mpira uweze kwenda wavuni. Hassani Bumbuli, karibu sana.
Nashukuru sana.
Hii ni meza ya MCO, meza yako sasa msemaji.
Mezani kwangu
Tunakuja kuzungumza yale yote ambayo yameandikwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yameandikwa sana kwenye magazeti na kadhalika, vyombo mbalimbali vya habari vinakuwa vimeweza kuchakata moja kwa moja bila kuchelewa.
ni vyombo vya habari.
Wiki moja iliyopita Young Africans Sports Club ilitangaza tenda kuelekea ujenzi wa miundombinu na vitu vyote vinahusiana na uwanja wa Kigamboni. Limefikia wapi swala hili?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba michakato yetu kwenye klabu ya Yanga kwenye maeneo mengi tunakwenda vizuri sana. Baada ya mkutano na waandishi wa habari na kuwaeleza shughuli ya utangazaji wa tenda ya ujenzi wa uwanja na hostel, viwanja vyetu vya mazoezi na hostel pale Kigamboni, tayari sasa hivi mchakato unakwenda. Makampuni 7 yamekwisha jitokeza kuchukua yale makabrasha ya tenda kwa ajili ya kuanza kuyajaza na kurejesha kwa ajili ya mchakato wenyewe. Kama unavyofahamu, tenda hii tulivyoitangaza, tunahitaji makampuni yachukue mpaka tarehe 18 ya mwezi ujao wa Disemba, na tarehe 30 ndio siku ambayo tutafungua lile box la tenda, tuweze kujua wakina nani na wakina nani wamekuja, wana vigezo gani, wana nini, nani kakidhi vigezo na nani hajakidhi vigezo.
Tenda yenyewe box lenyewe, yes. Yes.
Tumepata simu nyingi sana kutoka nje ya nchi na maombi mengi kutoka nje ya nchi, lakini unajua pale tuliweka lazima iwe kampuni ya ndani ifanye joint venture na kampuni ya nje. Kwa hiyo tumewadirect yale makampuni ya nje yaweze kutafuta partners wa ndani kwa ajili ya kukidhi kile kigezo ambacho sisi tumekiweka. Na tumeweka vile kwa nia moja tu ya uzalendo kwamba tuna makampuni ya ndani ambayo yanaweza akafanya shughuli hii, ikiwa ni mkakati wa kizalendo kukuza makampuni yetu ya ndani, lakini pia kutoa nafasi ya kushiriki na makampuni ya ndani kujenga historia kubwa ya klabu yenye historia kubwa kama Young Africans. Tunakwenda kujenga historia nyingine ya kujenga uwanja, viwanja vyetu vya mazoezi. Kwa hiyo hiyo ndo ambayo inakwenda, na sofa tunakwenda vizuri sana. Tuna encourage makampuni yajitokeze kwa wingi kuwania kujenga historia mpya na mabingwa wa kihistoria wa nchi.
Hapo hapo umezungumza, ukazie kidogo kwa sababu pia comment nyingi na maneno yako tofauti, umedokeza kidogo hapo. Kinachoenda kuonekana hasa hapo ni kitu gani? Yaani kinachoenda kujengwa ni nini? Kwa kukazia ili watu waelewe vizuri.
Tunakwenda kujenga viwanja viwili vya mazoezi na kujenga hostel kwa ajili ya timu zetu. Kwa hiyo ni training facility ambayo imejitosheleza. Kwa sasa hivi tenda hii ni ya awamu ya kwanza ya ujenzi huu ambao tutakapofungua ndio tutakuwa tumesema kwamba awamu ya kwanza itahusisha kitu gani na kitu gani na kitu gani. Kwa sababu kwenye makabrasha ya tenda yale yapo pale. Na tumesema tenda mwisho kuchukua na kurejesha ni tarehe 18 mwezi wa 12.
Okay.
Lakini ile opening ceremony yenyewe ya kufungua makabrasha itakuwa tarehe 30 mwezi Disemba.
Kwenye hapo hapo kwenye viwanja vya mazoezi, ni mazoezi tu au vinaweza kutumika pia kwenye mechi ndogo ndogo?
Mechi ndogo ndogo tutakuwa tunaweza kutumia mechi za kirafiki za kwetu, lakini pia mechi za timu za vijana zitaweza kuwa zinachezwa pale na timu ya wanawake. Lakini zaidi ni kwamba hivi viwanja vinavyojengwa vyote vitakuwa katika standard za kimataifa. Standard za kimataifa maana zitakuwa zinakubalika kwa michuano yoyote ambayo tunaweza kuitumia. Isipokuwa tunajua kwa timu kubwa, Yanga ni timu yenye mashabiki wengi zaidi Tanzania kuliko timu nyingine yoyote ile. Yanga ni timu inayopendwa zaidi Tanzania kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo huwezi ukatumia uwanja ule mdogo kwa ajili ya mechi kubwa kubwa.
Hilo lilikuwa kubwa sana kwa namna lilivyotangazwa wiki iliyopita. Hebu turejee sasa kwenye social media tuone mengi yalikuwa yanazungumzwa.
Kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Yanga inacheza, inapata matokeo, inashinda, inapata point 3. Lakini nikipitia comments hapa kuna mambo mawili makubwa yanazungumzwa. Kwanza ni safu ya ushambuliaji.
Yeah.
Unawaambia nini hawa ambao wanalalamika kwenye safu ya ushambuliaji?
Of course wengi wanazungumza, lakini tunawaambia kwamba sisi kama klabu tuna imani kubwa na wachezaji tuliowasajili na washambuliaji tuliowasajili. Tuna imani nao kubwa sana na hata mwalimu ana imani nao kubwa sana. Kinachotokea ni kwamba bado kuna uelewano mdogo kutokana na muda ambao hao watu wamekaa. Huwezi kuwa tuna safu ya ushambuliaji ya wachezaji ambao umewasajili ndani ya miezi miwili wakakupatia kile unachokihitaji kwa wakati huo huo. Tuna washambuliaji wazuri sana lakini tunawapa muda. Na nawaambia mashabiki wa Yanga na mashabiki wa mpira wawape muda hawa wachezaji tuliokuwa nao. Hao wengine tunaona wanafunga magoli mawili, matatu, manne. Ukiangalia kwa ukubwa zaidi ni kwamba wachezaji wao wamekaa kwa kipindi kirefu, wengine wana mwaka mmoja, wengine miaka miwili. Hawa ndio kwanza na miezi mitatu. Kwa kikosi ambacho tunakuwa tunakitumia mara kwa mara au mwalimu amekuwa akikianzisha, ukiona wachezaji wanne tu ambao walikuwepo msimu uliopita.
Ndio.
Na ukiona kwenye safu ya ushambuliaji unaweza kukuta mchezaji mmoja katika wale wanaokaa pale mbele wanne ndo ambaye anakuwepo kwenye kikosi, alikuwepo kwenye kikosi kilichopita. Kwa mfano ukiona kushoto akianza Faridi Musa, kulia akiwepo Tuisila Kisinda, katikati akiwepo Michael Sarpong, unaweza kuona pale akicheza na Carlinhos, unaona wale wote wanakuwa ni wapya, ni wamekutana msimu huu ndani ya klabu ya Yanga. Unless tuchanganye. Pia tunaona kabisa kwamba tuna nafasi kubwa zaidi kwa jinsi tunavyocheza ya kuimprove, kwa sababu ndio tuko raundi ya kwanza, tuna improve raundi ya pili, hatuna wasiwasi sana juu ya hilo la washambuliaji kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo kwenye mitandao ya kijamii, kabla ya kukata ngebe za Azam kwa ushindi wa goli 1, uwanja wa Taifa, Yanga ilicheza na Namungo, mechi kamalizika kwa sare ya goli 1-1. Stori kubwa sana ilikuwa ni penati ya dakika za mwisho.
Yeah, ambayo Metacha alisave.
Si kwa namna mwamuzi alivyoitoa, hapana, ni kwa namna Metacha Mnata alivyoicheza ile penati, umahiri wake, kosa la mpigaji. Wachambuzi wazungumza vitu vingi sana, ikiwemo peji ya Dominic Salamba pia ulikuwa unaonekana kama ana shaka shaka na namna Metacha alivyocheza ile penati. Unasemaje?
Yeah, mimi na jambo moja ambalo nataka tu niwaambie. Sisi kama klabu huwa hatuna shida sana na mambo yanavyokwenda kwenye mitandao. Lakini inatuletea shida pindi ambapo wachambuzi wanakuwa wepesi sana kuchambua makosa ya Yanga ambayo pengine hata waamuzi hawakuwa wameona au hayajajitokeza. Kwa hiyo wana create tension, wana create image kwamba Yanga inapendelewa, jambo ambalo sio sahihi, jambo ambalo sio kweli. Unaona? Kwa mfano penalty imetolewa. Metacha amecheza ile penalty katika muda ule na dakika zile na tension ile ya mchezo. Umeelewa? Halafu baadaye unakuja kutuambia, wachambuzi wanakuja kutuambia kwamba Metacha alitoka golini, penalty ifaa irudiwe. Kwa hiyo Yanga wamebebwa. Yaani it's not fair kwa klabu kubwa kama Yanga. Kwa nini tusimpe credit kipa, labda amekuwa mjanja ameenda kuokoa ile penalty? Tusimsifie. Kwa hiyo vile ambavyo tunataka tuzungumzwe positively kwa kipa wetu kuonyesha jitihada, inaonekana kabisa kipa wetu amedanganya, ameokoa ule mpira, au Yanga amebebwa, ile penalty ilipaswa irudiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tunaingia katika hizo conflict au tunaingia katika mizozo hiyo na wachambuzi wetu kwa sababu hiyo. Lakini tuna respect kazi wanayoifanya, na katika hili lazima tuseme ukweli kabisa kwamba sisi Yanga ndo tumekuwa victim wakubwa sana wa kushambuliwa na wachambuzi ama wa kwenye TV au wachambuzi wa kwenye mitandao. Na hii inatokana na nini? Ndugu zetu baadhi, sio nadhani sio msimamo wa Azam TV, ni msimamo au ni mapenzi binafsi ya wafanyakazi wa kwenye vitengo hivyo vya picha wa Azam, ambao ni rahisi zaidi kukata matukio ya Yanga yanapotokea na kuyasambaza kuliko timu zingine. Kwa mfano tumeona ndugu zetu walivyocheza Arusha, magoli mengi tu yalikuwa ya offside pale. Kama magoli matatu hivi unaona kabisa offside, mtu yuko peke yake. Lakini zile hazikatwi kurudiwa. Unaona? Zinarudiwa tu pale pale, alafu wachambuzi wanakuwa hawapati zile kuzidadavua zaidi na haziendi kwenye social media. Hatujui kama ni mkakati wa watu binafsi, lakini siamini kama hilo linaweza likafanyika. Lakini pia kwa ujumla tu ukiangalia uchambuzi wanaofanya ndugu zetu unakuwa uko bias. Unajua tupo kwenye ligi ambayo ina timu 18. Hizi timu zote zinatakiwa zipate iko Uchambuzi, kwa sababu sisi ukiingia kwenye Azam TV pale tunalipwa sawa sawa. Unaona, tunatakiwa tupate uchambuzi sawa sawa. Lakini utakuta timu moja inachambuliwa, hii timu ina washambuliaji wakali na viungo wazuri, zifu kama hizi timu zingine sio timu au hazipo kwenye huo mchezo. Kwa hiyo wakati mwingine wachambuzi wetu nao wanakuwa wako bias, na sisi wanaoyazungumza haya yanatufanya tunakuwa sugu juu yao. Kwa hiyo itafikia siku watakuwa wanaeleza kitu cha msingi kabisa, hatutawasikiliza kwa sababu tunaona kabisa kwamba uchambuzi wao wakati mwingine unakuwa kwenye mlengo fulani fulani ambao una lengo la kuonyesha Yanga ni timu inayobebwa, yani kama hatujiwezi tunasaidiwa. Unaona? Sijui zaidi wameandika nini kuhusiana na mechi yetu na Azam. Sijui walisema lile goli ni offside, alikuwa ametokea yule, au wali appreciate kile tulichokifanya. Lakini naamini sisi kama Yanga tunacheza vizuri sana. Metacha Mnata alifanya kazi kubwa sana, unaona, kwa sababu previously kabla ya kuokoa penalty walisema amefungisha goli, alikuwa hakupaswa hivyo. Alivyookoa penalty tena wakageuza story kwamba amewahi kutoka. Kwa hiyo lazima kuwe na appreciation kwamba katika nyakati fulani Yanga kama timu kubwa, kama timu ya kihistoria na timu ambayo inachangia content kwa kiasi kikubwa kwenye uchambuzi wao, kwa sababu bila kuichambua Yanga wakati mwingine unaweza kuona peji zao hazina followers wa kutosha. Kwa hiyo
Unamaanisha, unachotaka kumaanisha kwamba wakati mwingine uchambuzi unamezwa na hisia binafsi na si uhalisia ambao unakuwa unatokea.
nahisi hivyo, lakini sio hisia binafsi, nahisi uchambuzi pia unakuwa kama unakwenda kwa maelekezo, kwa sababu kuna baadhi ya wachambuzi wana post alafu baada ya muda wanashusha zile post zao, wanapandisha post zingine ambazo zinakuwa against kile ambacho walikisema mwanzoni. Kwa mfano, unakuta mchambuzi ameisifia Yanga ilivyocheza, lakini baada ya muda mfupi unaona anashusha ile posti, anaposti kitu kingine ambacho kinakuwa contrary kwenye kile alichokisema mwanzoni. Kwa hiyo unaweza ukaona yawezekana ni hisia binafsi, lakini pia yawezekana kwamba kuna kitu fulani labda wanaambiwa bwana, mbona mmeisifia Yanga? Ya, hiyo nayo inaweza ikawepo pia.
Sawa.
Yeah.
Turejelee kwenye magazeti. Taarifa ilitoka wiki mbili zilizopita kuhusiana na majeraha ya Mapinduzi Balama. Gazeti limeandika hapa na ripoti iliyopo ni kwamba anataraji kwenda kwenye matibabu nje ya nchi, na watu wengi wamekuwa wanaulizia sana hali yake kwa sababu wamemiss pia kumuona uwanjani.
Kuona uwanjani, yes.
Likoje?
Yeah, Mapinduzi Balama anaendelea vizuri na tayari mipango imekwisha fanywa kwa ajili ya kwenda kutibiwa. Lakini lazima watu wajue kwamba kumchukua mtu kumpeleka Afrika Kusini sio kwamba ndo amekwenda kupona. Anakwenda kufanya process za matibabu. Na sisi hapa tumekwisha sema tumejiridhisha kwamba Mapinduzi amepona, lakini bado kuna ile hofu, tunataka tukajiridhisha amepona kwa 100% na anaweza akaanza kucheza kuitumikia klabu yake. Ndicho ambacho kinatufanya tumpeleke nje ya nchi. Sasa nje ya nchi huwezi tu ukamchukua mtu hapo ukampeleka kama ni mtu ambaye hana dharura. Unaona? Kuna process inabidi zifanyike, upate appointment za madaktari kule, upate nini. Kwa hiyo tumekwisha pata appointment ya Mapinduzi kwenda kule ambayo ni kuanzia mwezi wa Januari. Na tukumbuke hapa katikati kwa ni vipindi ambavyo tunakwenda kwenye Disemba ya mapumziko, na wenzetu wanaheshimu sana yale mapumziko ya Disemba na nini, madaktari wanakuwa wameondoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumepata hiyo appointment ya Januari na Senzo pamoja na engineer na uongozi mzima wa Yanga wanalifuatilia kwa karibu zaidi kuhakikisha kwamba ile appointment ya mwanzoni mwa Januari inapatikana na inakwenda kufanya kazi kwa mchezaji wetu, ili ikiwezekana basi tuanze kumtumia haraka zaidi kwenye mzunguko wa pili unapoanza, tutakapokuwa tunaanza na Tanzania Prisons kule Sumbawanga. Kwa hiyo hilo liko hivyo, na mashabiki wasi kwa sababu naona sasa hivi kuna kitu kinatokea hapo kwamba mchezaji wa Azam kaumia jana, kapanda ndege kaenda Afrika Kusini. Sio kwamba anaenda kupona, atarudi kesho, amepona ataanza kucheza. Anakwenda kupata matibabu ambayo almost atachukua muda ule ule ambao ulikuwa unatakiwa kuchukua hata kama angetibiwa Tanzania. Yeah, kwa hiyo lazima hii watu nao waelewe kwamba nini kinakwenda kufanyika. Kwa hiyo swala la Mapinduzi Balama liko hivyo, na uzuri ni kwamba yupo na anaendelea kujiweka sawa. Mgule ukishakuwa nani unakuwa na uoga hata kukanyaga chini. Kwa hiyo bado anaendelea kufanya mazoezi ya kukanyaga chini, kutembea, kukimbia kidogo, kufanya hivi kabla ya kuanza kurejea uwanjani moja kwa moja.
Gazeti hili limezungumza pia kuhusiana na nyota wa timu ya taifa ya Burundi. Wanayanga wana kiu sana ya kumuona.
Yeah.
Lini watarajie kuanza kumuona?
Kwa kiuongozi ni kwamba tulikuwa tunamtarajia angekuja kuanzia mwanzoni mwa mwezi Disemba ili awe na wiki mbili za kutrain na wenzie, Alafu dirisha linapofunguliwa tuna login kila kitu pale na anaanza kutumika. Na tayari tulikuwa tushamweka kwenye program ya safari zetu ambazo tutakwenda za mwanzoni mwa mwezi Disemba. Tumekushamweka kwenye program ya kwamba tutakuwa naye ili aweze kuwa na train na wenzie. Kibinafsi niliongea naye, Saido nimeongea naye na yuko excited sana kuja Tanzania, kwamba natamani nije Tanzania haraka iwezekanavyo. Na kilichokuwa kimemkwamisha ni kwamba baada ya kuwa amemaliza mechi zile za kimataifa alikuwa na shughuli kidogo za kifamilia anazikamilisha pale Burundi, na kwa sababu tiketi tayari anayo. Kwa hiyo alikuwa anakamilisha taratibu hizo za kifamilia ili aweze kuja, maana unapokuja huku kwa mtu ambaye ana familia yake, ufike huku upate makazi alafu uhamishe familia. Kwa hiyo lazima afanye utaratibu ambao utakuwa ni wa moja kwa moja, isije kawa leo ameondoka kesho tena kamefanyika hivi, unatakiwa hiki, unatakiwa hiki. Kwa hiyo wakati na huku tunamwandalia makazi na yeye kule anaandaa program za kifamilia kuona namna ambavyo anaweza kuja kwa usalama zaidi na akaacha familia yake ikiwa na amani. Yeah.
Vizuri. Huyo ni Hassani Bumbuli, afisa habari, msemaji wa Young Africans Sports Club. Meza ya MCO inakamilika kwa wiki hii. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel ya YouTube ya Young Africans Yanga TV, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram kama Yanga SC, Yanga SC 1935 kwenye Twitter na Facebook. Mengine yote usisahau hata siku moja kudownload application ya Young Africans Sports Club kutoka kwenye Google Play Store na kwenye app kwa ajili ya kupata kile ambacho kinakuwa kinajiri wakati wote kwenye klabu yako ya Young Africans Sports Club, lakini pia unakuwa umechangia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha zile operation zote ambazo zimeizunguka club zinakuwa zinakwenda mbele. Asante sana Hassan Bumbuli.
Nashukuru sana.
Hii ni Yanga TV. Asante.